Na mimi niwashukuru sana hasa wadhamini wetu ambao Exide, ambao naamini katika mashindano haya yaliyomalizika ligi ya mkoa wameongeza chachu kubwa sana ushindani katika ligi yetu. Umeona nusu fainali timu nyingi zilikuwa zikitoka matokeo ya kupigana penalty. Hii inaonyesha ni jinsi gani ligi ilivyokuwa bora na jinsi gani timu zilivyokuwa zinapambana. Hata leo ushindani ulikuwa mkubwa zaidi wa timu zetu za fainali na kuhakikisha kwamba bingwa anapatikana kwa dakika 90, lakini kwa anasema kivumbi na jasho. Hili ni jambo bora sana, sisi kama mkoa tunajivunia sana. Tunajivunia kwa sababu mpira wa Geita unazidi kusambaa katika wilaya zake. Maana kuna maeneo mengine bingwa anaweza kuwa anatoka sehemu moja tu, lakini unaona Geita bingwa anatoka wilaya tofauti katika kila mwaka tunaoenda. Hii inaonyesha ni jinsi gani kama Gerefa tunahakikisha na kamati yetu ya mashindano haki inatendeka uwanjani. Ilikuwa jambo zuri na jambo bora.
Bingwa amepitisha katika mwenyekiti. Hatua inayofuata ni ipi?
Of course, yes, bingwa ameshapatikana, lakini sasa hivi kitu kikubwa ambacho tunacho kama mkoa ni kuhakikisha kwamba tunaanza maandalizi mapema ya bingwa wetu.
Mashindano ya FA.
Ya, nimeshahusia niamini vilabu vyetu wakati tunaanza mashindano yetu kwamba tutakapompata bingwa wetu wa mkoa ni lazima tuhakikishe kwamba mkoa mzima tunamsapoti bingwa wetu, kwa sababu lengo la mkoa ni kuhakikisha kwamba tunakuwa na ligi za madaraja tofauti. Aim ni kuhakikisha kwamba tunaongeza ligi kuu katika timu zetu, amini katika mkoa wetu, ambayo jambo ambalo naamini linawezekana. Sasa hivi tuna timu mbili za ligi kuu, timu ya soka ya wanawake Geita Gold Queens na timu yetu ya Geita Gold wanaume. Sasa tuna timu ya ligi daraja la pili ambayo ni Mwadui FC. Sasa tunahakikisha kwamba na huyu bingwa wetu ambaye tumempata leo, tuhakikishe kwamba anaenda kushiriki vizuri katika ligi ya mabingwa ya mkoa na apande, kwa sababu lengo ni kuhakikisha kwamba tuna timu za ligi kuu, tuna timu za ligi daraja la kwanza, tuna timu za ligi daraja la pili, ili itatusaidia sana kwa vijana wetu ambao tunawakuza waweze kupata sehemu ya mwendelezo wao ili kwenda mbele zaidi.
Mwenyekiti, nimesikia au pengine nimesikia vibaya, nimesikia timu ya Mwadui FC. Pengine unaweza kufafanua kidogo hapa. Tunajua Mwadui FC ni Shinyanga.
Of course inajulikana hivyo, lakini muda sio mrefu baada ya mashindano ya ligi daraja la pili kuisha, timu itabadilishwa jina kwa sababu ni timu ambayo imenunuliwa na wadau wa Geita na ipo Geita. Ile ya Mwadui ni timu halali kabisa ya Geita.
Na kuna watu walikuwa wanauliza pengine katika michuano ya FA Geita zinaondoka timu ngapi ama ni bingwa peke yake?
Mshindi ameshapatikana na yeye ndio mwakilishi wetu katika mkoa, ndio yeye anayeenda kutuwakilisha katika mkoa. Kwa hiyo tunachotaka wadau waendelee kumuunga mkono mwakilishi wetu ambaye yeye ataenda ligi amini FA wewe na madaraja. Kwa hiyo Mwadui hii ni level ya chini, lakini kuna Mwadui ambaye ataingia kwa level yake anapofika, lakini vile vile bingwa wetu wa mkoa ambaye wa mwaka jana yeye ameingia kwa sababu ya nafasi yake hiyo. Vile vile tunayo ligi ya timu ya ligi kuu ambayo Geita Gold na yeye inashiriki katika mashindano hayo. Lengo letu kama Gerefa ni kuhakikisha kwamba mpira unasambaa kwenye mkoa wetu. Hilo ndio lengo letu kubwa. Ndio maana tumekuwa tukihakikisha kwamba wilaya zote ligi ya mkoa inachezwa. Kwa hiyo mwaka huu tumefanyia fainali hapa, lakini baada ya hapa kamati tendaji itakaa kuhakikisha kwamba inachagua sehemu nyingine ya mwakani kwenda kufanyia fainali, kwenda kuchezea fainali ya ligi ya mkoa, na tunazipeleka sehemu tofauti tofauti ili kuongeza ladha, lakini vile vile na kuwavuta wadau waamini kabisa kwamba katika mkoa wetu mpira umesambaa kiasi gani. Katika mkoa wetu tunapenda kabisa mpira uchezwe maeneo yote ya mkoa wetu.